Ni kama zinarudia the episodes.
This life, it is like, this life is not fair.
It's okay, Neko.
It was not fair.
Welcome back. On our last video, we left you where Neko decided to take a turn. She went to her husband's house. You went there.
Yes.
What did you go to do?
Yeah. I went there after having this a long night thinking of what I can do. Of course, sikupata bado jibu. But jibu ilikuwa tu ni moja ya kwamba if anaweza nivumilia nizae. Wakati tu nimezaa tu huyo mtoto naweza enda because now I'm free. Hata kama nikienda kutafuta kazi kwa mtu nikifanya naweza pata na pia tena naweza fanya.
Unaweza pata.
So I went there in the morning wakati wameamka. Then I was like, unajua saa hakuna kitu chenye ningeweza kufanya. It is like just crying. So I went there. I was even crying now. So I was like, we need to talk, a very serious talk. He was like, talk, serious talk. And nani amekuleta hapa kwa hii nyumba?
Why did you come here?
Here. Enda ukae huko nje so you can wait for me out there, we discuss.
Outside.
And I was like, no, we discuss here.
Now.
Because out there you are not coming, at least you are here.
Yes.
So we can talk here. But nikamwambia just give me only 1 minute. Yani nisikie tu.
Useme ya moyo.
Niseme tu. So I was like, yes, you want me to go, but I have nowhere to go. Kitu cha kwanza, I have nowhere to go.
To go.
Mama yangu mwenyewe amekuwa hapa, umemuona, hana mahali pa kuishi. So azini ni wapi unataka niende? And kama singekuwa na mimba, it is okay, ningeenda because ningetafuta kazi nifanye.
Ungekuwa ushaenda.
But now I'm pregnant. Sasa nitaenda wapi na hii mimba? So he was like, me, I don't care. So I was like, no, you have to care now. This one you will have to care.
This one you have to. You must care.
You have to. Yeah, you must care. You have to. By the way, nikamwambia, I think now what you want is me to die here. Hey, if that is what you want, it is okay. Yeah. If you will explain more, it is fine.
So you have gone to this man's home.
Yes.
You've told him what you want him to do for you.
Yes.
It's very simple.
Very simple.
How was his reaction?
So I'm saying he was like, no, me I don't care. Mi sitaki kujua penye utaenda, you have to go uende ama utazaa uzae, but huwezi endelea kukaa hapa.
He's still being rude.
Very. So nikamwambia, let me tell you something. So hata sijui ni wapi niligather hiyo courage na nikamwambia, now listen to me.
Courage.
If you want me to go, I think it is like you don't care if I die or I don't die.
Yes.
It is like you don't care where I go. Now let me tell you, if you want me to leave this home, you will have to carry me like this. If you can carry me, take me, alafu uende niweke penye unaona kwamba naweza. But if you think I will use my two legs as in going, I'm sorry.
Forget about it.
So I had to tell him, I'm sorry, and please stop disturbing me. Stop disturbing my peace. So I'm here to stay until nizae mtoto akuwe mkubwa so that I can leave this child, niende nitafute kazi.
Juu umemapproach na upole hataki. So you have to go the rough way.
Nikamwambia, imagine I have swallowed my ego coming to your house, your wife's house, me.
Yes.
Then you are still like you are not seeing like there is something.
You Neko.
So let me tell you, you will have to kill me. If you kill me and bury me, or you can carry me and take me where you think I can be, but I'm not leaving. So please, I think this is what I have come to tell you.
So he allowed you to continue staying there until you gave birth.
So after saying that, he was like, Allah. Then I was like, I'm me. So I have said it, and please, don't you ever come close to me because you will die. So this is what ikabidi nimwambie hivyo, so kumsikia. In fact, sasa ndio ikabidi hakuwahi songa karibu, nikamwambia now here it is like I'm wounded.
Listen to me. I'm not going to entertain you coming to me, beating me daily. It is like hakuna chakula, nimelima chakula, siwezi kula. Ah, no. I think penye tumekaa, penye tumefikia, if you touch me, you are dead. Na nika walk away, nikaenda. So from there I think aka have that ka boundary kidogo, ka distance, kaka kwako kale kaheshima.
Ka distance. Kakupea kaheshima hivi.
So nikakaa, nikazaa.
So you continued staying. You gave birth to your baby.
So wakati nilizaa nikakaa like it was 9 months. So wakati
9 months after the baby came.
so ni 9 months. Hiyo 9 months ikakata. So he came in the house na akaniambia, "I think you are leaving today."
It's now time. You requested for you to stay for some time.
Yes.
You've now stayed. You've given birth to your baby. It is time.
Akasema na I think you are leaving. So I was like, this guy, surely, what is the problem?
Bado naenda wapi? You haven't figured out.
Sasa bado watoto wangu, it is like watoto. Sasa huyu 9 months.
So finally you left.
Finally I left. But bado I was like 9 months to where?
To where?
So there is a lady. Wakati alikuja hivyo, we had matanga kwa hiyo boma. There is a lady, father in law alikuwa amekufa. So wakati walileta hiyo report kwa boma, ikakuwa kwamba tuanze kuchangisha pesa ya kwenda matanga. Sasa nikaanza kuchangisha pesa ya kwenda matanga.
Wewe sasa ndo treasurer.
Sasa mimi ndio nikakuwa treasurer wa pesa.
I'm getting it. I'm getting it.
Now this is what really brought me here. It is like mpaka nika regret. Sasa singekuwa. Sasa there is a lady who is my ni co-wife. It is like ni bibi ya my brother-in-law.
Yes.
Yeah, so huyo brother-in-law ni professor. The wife ni daktari.
Yes.
So wakati nilimfikishia hiyo report, but then she gave me 500 shillings. Now when I came, wakati kulikuwa na kwamba okay, mimi nilikuwa naandika list, lakini wakati nilikuja na pesa, the guy was, "No, no, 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 no. It can't be 500 shillings. I know that woman cannot give you 500. Bring another money because I know she gave you more than 500 shillings." I was like, my God. Hii ndio pesa yenye mama alinipea. Hey. I was like, my God. Nilipigwa mpaka nikasikia it is like I'm dead. Yani ni kama nilikuwa najifeel ni kama nimekufa ama bado ni kama niko hai. Juu tu ya 500 shillings.
Uji.
And now to make it worse, this woman wakati alinipea pesa yake akarudi Nairobi. So hakukuwa hapo bado, although she was coming back the following week. I was like, sasa mimi nimepeleka wapi pesa? This is the money. The lady came back. Nikaenda kwake nikamwambia, akasema no.
Mimi nimechapwa.
Yeah, because of 500 shillings you gave me, it was 5,000. So you have to go and talk to him. Aki, that woman cried. Because I was like, she was like, why? I gave you 500 shillings. So ikabidi aende aongee naye. But this lady akasikia vibaya. So she was like,
Sorry.
so akaniuliza like, if I get you a job, you can do. I was like, yes, but what about my kids? So akani encourage, akaniambia, the kids will grow. Akaniambia, if you die now,
It's okay.
doesn't later kitambaa huko.
Saidia kitambaa.
So I was like, so she was like, kids will grow. I think you need to save your life.
It's okay.
I was beaten. Ish. So I was like, it is okay, let me think about it. I still never wanted to leave my kids.
Yes.
But that marriage was really abusive.
You had no alternative.
I had no other way. Because ilikuwa wamekukataa, so you were just there and it is like you are being beaten. Yani sasa hauko tu sawa. Akaenda Nairobi, akasema naenda kutafutia kazi. So she went there, akapata her friend. By the way, that's how she connected me with one woman mwenye nilifanyia tu kazi for 8 years.
8 years.
Yes, 8 years.
At this point when you're working with that woman uko Nairobi, where are your children?
Now niliacha tu watoto. I had to leave children. This last born kalikuwa tu 9 months.
Yes, so I had to go.
Mhm.
So hata hiyo kitu pia ilikuwa inanisumbua at my working place.
Mhm. Mm.
So unapata ya kwamba uko na stress, unafikiria watoto na inafaa ufanye kazi ya wenyewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
So unapata ya kwamba ikanipatia hard time kidogo, but also through that boss pia alikuwa wazuri, kaweza kuniongelesha, akaniambia, "No, just focus na kazi yako, you will help your children."
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
So now this man akanifungia sasa, hakuwa anataka niende nione watoto.
Mm.
So ikakuwa kwamba now my kids, but I cannot see my kids.
Mm. Mhm.
Sasa nikashinda nitafanya aje, but I think something yenye ilini help wakati nilienda Nairobi,
Mm. Mm.
I was like, "God, just help me," because nikaona kwamba the only someone who can help me is God.
Mhm.
So I went to church.
Mm.
I had to pray because I was like, the only thing I can do now, who is my friend, is God.
God. Mhm.
So I was like,
It's okay, Neko. It's okay.
yeah. So I went to church and also pastor akakuwa so friendly kwangu.
Yes. Mhm.
Nikakuwa church for a very long time.
Mm.
Nilikuwa napata mshahara wa 3000 na sasa my mom hakuwa na mahali pa kukaa, so nika take that responsibility of my mom.
Mhm. Mm. So you are paying her rent, responsibility. Mm.
So ikakuwa kwamba I take care of my mom.
Mhm.
Kwa hiyo 3000 ningechukua just 2000 I send to my mom, nabaki na 1000.
Mm. Mm. Mm.
Then hiyo 1000 ndio inafaa ini sustain for a whole month, na at least hiyo 2000 isaidie mama yangu kulipa rent na kununua chakula.
Mm. True.
So after nimeng'ang'ana hivyo, nikaanza kufikiria I need to invest.
Mm. Mm.
Yeah, I need to invest something maybe so that naweza mama yangu anaweza pata mahali.
Yes.
Sasa mind ikatoka kidogo kwa watoto, sasa ikakimbia huku kwa mama.
Mm. Mm.
Juu nikasema if I settle my mom, naweza iba wale watoto ni walete kwa mama yangu.
Mm. Your children.
So that is what came in me.
Mhm.
So I had to nikaongea na my boss.
Mm.
Nikasema, although wakati nilienda kazi, nikaongea tu nikamwambia, "Madam, this work is really a bit too much, but I'm not complaining, lakini kulingana na venye niko, please unaweza niongeza kakitu so that ni have ya kusave."
Mhm. Mm. Mm. Mm.
But then that woman akaniambia, "Nitajua cha kufanya."
Mm.
And also kitu yenye kilinisaidia sana ni kukuwa mnyenyekevu na kupenda kazi yangu na pia kuheshimu boss.
Mm. Yes.
Hey, that one pia iliweza.
A point to note. Mm. Mhm.
So akakuja akaniambia, "Anyway, I will think about it." But sasa after like one month, wakati alikuwa ananilipa mshahara, nikaona ananipatia 4500.
Mm. Mhm.
I was so excited. Yani it was like God, because hata wakati nilikuwa natafuta kazi, I was like, hata nikipata mtu wa 2000, I'm okay, me I will work, that 2000 itanisaidia. But akanipatia 4500, so ikanisaidia kupatia mama yangu hiyo 2000, nabaki na 2500.
Mm.
So nikaanza kusave 1500 shillings.
Mm. 500. Mm.
So nikaanza kutumia hiyo 1000, nikasave, nikasave, but along the way saving, nikasave like 35,000.
Mm. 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 Mhm.
There is a brother of mine mwenye mi nafuata, so walikuwa huku, yani walitangulia kukuja huku Mayanja na madhe.
Mm. Yes. Mm.
I called my mom, nikamwambia, "Mom, unaweza tafuta shamba penye uko huko, as in tuseme tu shamba tu kidogo yenye tu nyumba inaweza wekwa."
Mm. Mm. Mm.
My mama akatafuta shamba, akasema by the way kuna shamba mahali, I think ni 30,000 na I had 35,000.
Mm.
So nikamwambia, "Wacha nikutumie hiyo pesa.
Mm. Mm. Ununue hiyo shamba.
What you do, na kutumia hiyo pesa, but nitakuja tu."
Mm.
Nikatumia mama yangu pesa kwa simu.
Mm.
Na kumbe my brother anajua the pin.
Mm.
My brother akaanza kuwithdraw pesa tena. So after like nikaambia mama, "Ulishapata shamba?" Ati nilipata iko, so nikulipa. So mama yangu akajua, but bado hakuniambia.
Mm. Mm.
So I was like, "I'm coming this August, tuende tuone shamba so that tulipe."
Mm. Mm.
Na my mama akaanza, "Oh, sijui pesa ni kama sioni kwa M-Pesa." I was like, "Mom, surely pesa hii iko wapi?
Mm. Mm.
Niliweka kwa M-Pesa yako na ukaconfirm iko.
Mm.
Ilienda wapi? Hata sijaona, ni kama mtu ameniibia."
Mm.
I was so discouraged. Juu kusave hiyo pesa kufika hiyo iko, it was very hard.
It was hard. Very hard.
Yeah, very hard.
Mm.
So nikarudi tu.
Mm.
Tena nikaanza kufikiria kusave tena, ikani discourage. So hiyo story tena ya kusema kununulia mama yangu shamba nika delete.
Kaachana nayo.
So nika delete, ikakuwa tunamtumia pesa ya kukula. Then hiyo story ya shamba ikagwama. But along the way, wakati nilikuwa nimekaa hiyo 7 years, 8 years, something just happened. Nilikuja home Christmas na my boss, kuna mtoto wa brother yake alikuwa amekuja kutoka ushago. So wakati nilitoka huku nikienda na akaniambia ati, "Eunice, I think naona ni kama kuna mtu aweza kunisaidia kazi." Juu nikienda mtoto alikuwa mdogo. Sasa mtoto amegrow. Mtoto alikuwa ameshakuwa mkubwa. Kalikuwa 4 years. But now unaona ni mkubwa.
Ni mkubwa.
So akaniambia, "I think I will not need someone." But nikakuwa nasema, "Ma'am, si ungeniambia basi hata wakati nilikuwa home ningejua. But also ungeniambia before ningejipanga.
Ungejipanga.
But sasa naenda kuanzia wapi?" Na vile nirudi nyumbani ndio nilikuwa nimeenda kuchukua saa mtoto mmoja msichana. So nimeenda kuleta mtoto.
Msichana ndo alikuwa last born.
Msichana ni fourth.
Okay.
So nikaenda nikachukua msichana. So nikaacha tu hao wengine bado. Kurudi huko na kazi ikaisha. Nikaanza kufikiria, hey, what am I going to do? So najua ni madhe tena kazi imeisha. So as in, naenda kufanya nini tena? But now nikasikia niko so, nikauliza, ama kuna kosa nilikosa? Is there something that I did? Akasema no. But mama ungeniambia so that niweze kujipanga hata mi pia nipate kazi ingine. Juu mi sikuwa nimepanga like kazi inaisha. So she was like, "I'm sorry, but there is nothing I can do." So I was like, ah, kitu kakuja in my mind, nikakumbuka kuna venye alifuta nini mtu kazi who was a shamba boy. Yeah, on that way nikasema kwamba hiyo ndio character yake. So I had to accept.
Oh.
Basi nikaanza kufikiria, what am I going to do?
To do.
Kuna best friend of mine huko tu Nairobi.
Still in Nairobi. Okay.
So tulikuwa tunaenda na hii church. Nikampigia simu nikamwambia, "By the way, mimi nimerudi lakini kama kazi imeisha." Akanambia, "Aki, I'm sorry, but wacha nikutafutie." Akanitafutia job. Hii job ikakuwa na a better one. Ikakuwa better one juu nikakuwa nalipwa 10,000. So akanitafutia job, a young lady mwenye ako tu na young family. It is like hata ndio hiyo mimba ndio ilikuwa ya kwanza. So akanipeleka kwa huyo mama na nikafanya kazi. Akazaa mtoto. Nikafanya kazi for one year.
So at this point, are you sending some upkeep money to your children?
Bado tunatuma. Bado natuma kwa mama yangu.
To your children?
Watoto hapana, ni kwa mama. Sasa nilileta mtoto mmoja msichana anakaa na mama.
So uko kwa watoto bado?
Huko kwa watoto hakuna penye nitatuma, nitatumia nani?
Okay.
So I went there. Nikafanya kazi na huyu mama, akazaa nikikuwa pale, nikamlelea mtoto mpaka one year end. So hiyo during your time nikakuwa yani she was a good woman.
And you are a good girl pia.
And a good one. So tuka it is like akakuwa my age mate. So ikakuwa kwamba like tuna share some things. Nikakuja nikamwambia, "I think I have this idea that I need some money. Sijui kama unaweza ni loan pesa mimi nikufanyia tu kazi, utakuwa unakata kwa mshahara, utakuwa unakata tu 5000.
Mimi nikufanyie kazi.
So unanipea hii ingine, niko tu sawa. I want some money ninunue motorbike nipee brother yangu." So nilikuwa naona nikinunua hiyo motorbike atanisaidia kulea madhe. Akasema nitaongea na mzee. So they talked. The following day, it was like ilikuwa favor. The following day akakuja akaniambia, "By the way, your request imekuwa accept."
Has been granted.
So akaniambia, "But tutakupatia 100, tutakupatia 75,000. Hii itatusaidia kukata mshahara, tukukate pesa mingi so that ushindwe ya kutumia." Nikasema ni sawa. So she gave me money. And na remember ilikuwa ni time ya kura, ilikuwa 2017. Nilikuja tu na pesa, nilitravel na pesa. So I gave my brother, nenda angalie motorbike yenye iko a bit mzee but inaweza tumika. I went back to Nairobi. My brother hakununua pikipiki bado. So bado nileta pesa nika count.
Pesa ya shamba walifyeka.
Pesa ya pikipiki pia hawakununua bado.
Pesa ya pikipiki imeenda. What?
So I had very hard time.
What next?
It was like, yani mpaka nikashindwa, like, where am I going? Should I stop worrying about these people and focus on myself? Because naona ni kama they are not appreciating.
The people you're suffering for, you're toiling for, but they're not appreciating.
They're not appreciating. But bado I was feeling for my mom.
Yes.
So nikaanza kulipa loan. Then there is a girl akaniintroduce kwa church ingine. Kuna church. Sasa hiyo church ndio ilileta shida.
Yes.
It was like, I was like, ni kama two problems.
Sema mambo.
Yani it's like kitu wakati nakuja hivi and I think something is good now, inakuwa ina get worse. So I went to that church and that church was good. Acha niseme ya kwamba hiyo ndio church yenye iliweza kuweka foundation ya maisha yangu. If I count any blessing now, I can count that prayer yenye niliweza kuombewa pale.
It's through that church.
Yes, I can count that prayer. So nikaenda kwa hiyo church, like nikashiriki kama 3 months. Sasa unajua kuna mtoto kwa hiyo nyumba, so kazi ni kulea mtoto, but nyumba ni kubwa, ikabidi watafute wa kupanguza, kufua, mi nikakuwa wa kukaa na mtoto.
Okay.
So this lady, she was like, ni kama alikuwa na struggle. Nikamwambia, by the way, church yenye naenda ni poa, tangu niende hiyo church I feel really good, tunaweza enda hiyo church.
Your heart is at peace.
My heart is at it is at peace. So nikafanya nini? Na before nimpeleke, it was April, tukaenda Mombasa na my boss. So mimi kazi yangu ni kulea mtoto.
Kulea mtoto. Yeye alikuwa ameenda vacation.
Tulikuwa tumeenda hiyo vacation. Nimelea mtoto, of course wa kulea mtoto pia anapata favor. So tukaenda Mombasa. Let me say that now Mombasa, hii Mombasa ndio ilikuwa ya kubadilisha maisha yangu.
Mombasa raha.
Mombasa.
Okay.
So wakati tulifika Mombasa, I think Mombasa kila kitu ni chumvi. Mi sikuwa nimeshaenda Mombasa before. So kila kitu ni chumvi, maji ni chumvi, everything.
This was your first time.
First time.
Samaki ni chumvi.
Chakula wakipika ni chumvi na hawajaweka chumvi.
Ni chumvi. Okay.
So ikakuwa kama mimi ni wa kulisha mtoto. Kulikuwa na time nilishe mtoto kwanza ndio mimi nikule. Went there for 3 days. There was a day ilikuwa evening.
Masaa kama hizi.
Masaa tu kama hizi jioni wakati wa dinner tu. Nikaenda nikaambia wapishi waniandalie chakula cha mtoto. Ilikuwa tu chakula ya mtoto usiweke chumvi. So nikaenda nikawaambia mkipika msiweke chumvi kwa chakula ya mtoto. So vile walipika, na ni kila siku ilikuwa hivyo. So hiyo siku nayo wakati waliniletea chakula na madamu akakuja akaonja chakula, akatesti iko na chumvi.
Kwisha.
Sasa wakati alitesti iko na chumvi, na unajua sasa ni kwa hotel watu wamejaa, it is like watu wamekaa. Kama ni wakati wa dinner tu watu wote wamekuja kukula.
True.
Aki she shouted at me. It is like kwanza akabeba chakula akatupa hivi. Unajua sasa wakati unalisha mtoto hiyo chakula ya mtoto, aki ikanirukia. Akashout, it is like amesimama, na unajua watu wamekaa, so umeelewa? That embarrassment. So umekuwa ukilisha mtoto wangu chakula ya chumvi all along. Akaongea, akaongea. Nikamwambia hiyo chakula mi sikupika, niliwaambia. So mmoja akatoka jikoni akamwambia, madam, hii chakula yetu yenye tunapika hapa yote huwa hatuweki chumvi. It is like everything here. Huwa hatuweki chumvi. So sisi hatukuweka chumvi kwa hiyo chakula. If there is anybody to blame, it is us, but not her. So nikafeel so heartbroken. Yani nikafeel like I'm not okay. Nikamaliza. Anyway, sasa unajua after ameambiwa hivyo, of course akafeel like amekosa. So what I did, nikamaliza, nikamuuliza kama naweza endelea kulisha bado mtoto hiyo chakula ama iko na chumvi niachane nayo. So that kama ako na chakula ingine apee mtoto.
Yeah.
Akasema it is fine, nikalisha mtoto nikamaliza. So wakati nilikuwa na walk away, wakati nilikuwa natoka, so kulikuwa na mzee hapa mzungu. He was like, I'm sorry. I'm so sorry. Is that your sister? Nikamwambia no. She's my boss. Akasema I'm really sorry. Very. I feel sorry for you. Is this how Africans does to people? Like it is not like I don't see why the reason why she was shouting. Nikamwambia it is fine. So hiyo ilikuwa ni siku ya pili, sasa kesho yake ni siku ya tatu ya kuenda.
Ya kuenda sasa.
Sasa siku ya kuenda, mimi nikakuwa sasa kazi yangu tu ni kubeba mtoto, kitu kama hizo. The following day nilikuwa tu nimekaa na mtoto hivi na ule mzee akakuja.
Nabembeleza.
Ule mzee baadaye tu akakuja. Akaniuliza umelalaje? Nikasema nimelala tu poa, nimeamka poa, as in thank God. Akasema that is fine. Akasema sasa mnaenda lini? Nikasema I think tuko tunaenda kesho asubuhi. So ilikuwa siku ya tatu, tunaenda kesho asubuhi. Oh, akasema that is fine. Na akanipatia kakadi. Akaniambia hii ni kadi yangu.
You will call me.
Ukifika penye unafika, ukifikiria kwamba nadhani niongelesha, uniongelesha. Nikachukua tu hiyo card, baadaye na kienyeji nikaweka wapi? Kwa bra tu.
Kwa matiti.
Of course. Si kwa bra tu. So nikaenda. Basi sasa hiyo kitu hata sikuwahi fikiria anything again. So mimi nilienda tu nikachukua kwa kaka, hata kangeanguka tu hapo ndani bado. But nikaweka tu vitu zangu kwa bag, kesho yake tukarudi. So wakati tulirudi, I think ikakuwa ni ile ya sikusikia tu poa. Tukarudi nyumbani tukaongea. Nikamwambia by the way, it is fine. So during tu hiyo bado hiyo tu April, I don't know where she went. Na akaniambia I think ninatoka kidogo, au alikuwa anaenda ushago. Akaniambia natoka kidogo, but you know siwezi nikakuacha kwa nyumba. So nikaenda kwa beshte yangu kulala tuko juu, alikuwa amesema nda 2 days. Kwa beshte yangu kulala huko siku 2. So ilikuwa nitumie pesa. In fact ilikuwa end month of April. Nilikuwa nitumie pesa, which of hiyo pesa nikaona haiko. Nikamuuliza mama, ulirudi? It was like she was not replying to me. Nikashinda. Nikaambia huyo dem, I'm sure amerudi, nipatie tu pesa. Ilikuwa Kasarani sasa. Nikamwambia nipe tu pesa niende, najua amerudi.
Akinipea nitakurudishia.
Nitakurudishia. So nikarudi kwa nyumba, nikampata kweli yako asubuhi yako tu. That lady wa kufua ako amekuja. So alikuwa upstairs. Nikafika hapo, naona naenda kuchukua mtoto, nasema hapana, acha tu siguze mtoto. What is now my problem? What have I done? So nikaanza kufikiri sasa nimekosa nini tena? As in, ni nini tena nimekosa?
Tena.
Nikanyamaza. After there akaenda akarudi chini, alafu akaniambia Eunice, we need to talk. Nikasema ni sawa.
Maneno sasa.
Maneno. Akaniuliza Eunice, bado nataka kufanya kazi? Nikasema sijakataa kufanya kazi. Akasema now you will choose between your church and my work. Two things.
Chagua.
Kanisa na nyumba yangu, so utachagua kitu kimoja. Uende church ama ukae kwa nyumba yangu. Sasa nikakaa nikafikiria kanisa tena imekosa nini? Na this one ako huko juu. So the lady wanted to do all this work. Unajua mimi bado nalea mtoto napata 10,000. Lakini yeye ana clean the house, anapewa 500 shillings per day.
Na yeye anafanya hizo kazi zingine.
So umeelewa?
Okay.
So she was trying nifutwe kazi so that apewe hiyo kazi.
Oh.
Ai, nikamuuliza tu vizuri, madam, kanisa imekosa? Akasema no, don't question me. Nimekwambia tu between kazi na church.
Chagua.
Nikamwambia unaweza nipatia time nifikirie. Juu umenipata off head, mimi sijajua ni nini. Akasema you are not thinking anything. This is my house na lazima tu tuagree sahi.
You have to now.
Nikakaa nikamwambia I think I choose church. Hivyo tu. I choose church. Na unajua niko na deni yake. Si bado akanakata.
75,000 bado anakata.
Bado anakata.
Hapo hauna pa kuenda bado.
Bado sina.
Shamba hukununua, pikipiki haikununuliwa, watoto bado wako huko, msichana ako huku.
Ilienda. Haiko. Sasa ndio hiyo. Lakini nilimwambia mimi I choose church. You choose church.
Why did you choose church
I don't know what came in me to say I choose church over my job.
over your job?
Lakini nikamwambia I choose church because church mimi sijaona shida ya church. I go to church. Hii church ni kama imenisaidia. Hii church, as in, I feel like mi nikaona tu ni choose church. Akasema okay, now you choose church. I need my money.
Pack your things and leave.
I need my money.
Oh.
Nikamwambia madam, you will have to release me niende nitafute kazi kwingine nifanye Nilipwe nikupatie pesa.
Ndio nipate hiyo pesa.
Tuliagree kwamba unakata kwa mshahara. So mi hata sahii natoa wapi pesa? Sina mahali pa kutoa pesa. Ni wewe umenifuta kazi. Hujaniambia makosa yangu. So where will I really get money? So sina mahali pa kupata pesa nikupe unless univumilie so that nikulipe pesa zako ukate.
Yes.
Akanyamaza. Akasema ni sawa, wacha tungojee Baba Jason. So the husband.
The husband. Yes.
Hiyo siku nikalala tu vizuri, nikaamka kesho yake asubuhi.
Bado ushiki mtoto.
Mtoto nimeshika, nimelisha. So nimelisha mtoto asubuhi tu ndio naamuka sasa, ile nguo yenye nilikuwa nimevaa jana after nimelisha mtoto ndio naamka tu hivi, nafika tu nakaa na wote wanashuka, wakaniita sasa nikae kisi. So wakaniambia jana tulifikiria, I think for our money we are going to hold all of your things, vitu zako tu zote tutaenda kuzihold, alafu uende ufanye kazi uturudishie pesa. Ilikuwa imebaki tu 25,000. So uende alafu tuletee our 25,000.
So when they're saying they're holding all of your things, ni kuna vitu ulikuwa umenunua nunua ukiwa hapo ama ni nguo tu?
Sasa ni nguo tu, ni nguo tu na simu.
Wa?
Ni nguo tu na simu na maybe vitu kidogo kidogo.
Wa?
Ai, nafikiria, kasema oh, kasema ni sawa. Sasa nguo yenye nilikuwa nimevaa hiyo, nikasema acha niende basi nibadilishe nivae nguo nyingine. Akasema no, you are going the way you are.
Oh.
So I was like, let me go back to bedroom as in ni change. Hakuna kitu nataka kuchukua. Unaweza kuja basi unisimamie tu nikivaa. Kaniambia no, you are going. Sasa nikashika hivi kwa jacket yenye nilikuwa nimevaa. Nika hold ID. Nika feel ID iko kwa mfuko. Na nikachukua simu. So akaniambia just bring your phone. Chenye alifanya tu alitoa ndani na akanipatia line yangu ya simu. Akachukua simu, akanipea tu line ya simu. So I was like, jana wakati nilikuja ule dem hakunipea pesa. Unaweza nisaidia tu na fare kunifikisha Kawangware. Then she was like, I don't have money. I was like, what is happening?
So you have to sort yourself.
I had to sort myself. Kumbuka simu ametoa laini amenipea. So hakuna vile nitacommunicate nikupigia ama nipigie ule msanii nimwambie nisaidie na fare ya kunifikisha mahali. So what I'm holding in my hand nika hiyo SIM card.
Peke yake.
SIM card. No. Nikagather hii courage. Nikamwambia madam, I think I'm leaving. But then mi sikai hapa kwako. Even hata I'm not sitting but I'm standing. For all I have done to you, taking care of your child from day one mpaka mtoto amekuwa mkubwa. There is nothing good you can show. What have I done wrong to you? Going to church, what is, as in church imekuaffect na nini? Maybe you tell me. Kama mtu amekosa unamwambia, mwambie hapana, hii kitu unafanya haiko sawa.
It is wrong.
It is wrong. But the way una behave, it is like I have done something big.
Yes.
Mi sijakosa anything. So I was like, I'm leaving, but let me tell you something. I will not come for all these things zenye umehold. I'm not going to come for them. Hiyo tu ndio kitu naweza kuambia. And if I find your money, it is 25,000. I will return back your money. But I will not take kila ambacho umehold. But what I know, I have done nothing wrong. My hands are clean. But then nika walk away. So it is like sasa nikafika pale Mombasa Road. It was Mombasa Road. Nikaanza kufikiria sasa vile nitaweza anza. Yani it was like nikaanza kurelate my life with the way nilikuwa na, yani sasa ile journey ya Eldoret ikaanza kukuja.
Okay.
So it was like this life.
Ni kama zinarudia the episodes.
It was like this life is not fair.
It's okay, Neko.
It was not fair. So what I did, nikaona mzee wa mkokoteni. Nikamwambia nisaidie, tuna uko na simu? Akaniambia yes. Akaniambia nisaidie tu niweke tu nani line yangu. So this man akanipea, keka nani line, nikapigia ule msee nikamwambia please send me 100 shillings. Hiyo iko tu enough.
Then tutaongea baadaye. So akanitumia 100, nikatoa, nikapea mzee. Nikaenda sasa, si kuenda kwa ODM, nikaenda Tukawangware, kuna mama hapo anatoka huko home, alikuwa anatoka huko nini Busia. Nirudi sina anything, sina nguo, yani niko tu hivyo. So nikafika pale nikaanza kufikiria sasa nifanye nini? Nikasema sitafutiko kazi ingine. I think I need to go back home. Yani nikasema I think I'm going back to Bungoma. Sifanyi kazi tena because I have done it enough and kila ambacho kilinileta hapa to work for my family, but I have tried nothing. I have achieved nothing. It is like nothing. So what I did, nikakaa, then nikakumbuka, what can I do? Simu wamechukua. Kuna msichana kwa hiyo nyumba alikuwa na simu, kaambia hebu nisaidie na simu yangu, vile napenda tu Facebook. Haya, nikachukua simu nikafungua Facebook yangu. So kufungua Facebook yangu, kupita kwa Facebook, nikaona kwa messages kuna messages mingi. So nikaenda pale nikaanza kusoma messages. Nikakutana na mtu alinitumia message. This old man, the mzungu one.
The mzungu guy.
Kuna venye amenichatisha tu hapo several, but sasa sikuwa nimejaribu kushikanisha the period of that. Nikafungua nikaangalia picha, oh, nikasema inafanana. So tukaanza kuongea, it is like hivyo tu, tukaanza kuongea. Akaniuliza kazi inaendeleaje? Nikamwambia by the way, kazi venye as we speak now, I don't know even where I am.
Iliisha.
Akasema ala. Akasema hold on, you don't know where you are. Nikasema yes, but I'm going back to Bungoma. And I don't know how I'm going back to Bungoma, but I'm going. Akasema okay, it is fine. Akasema now do this. I'm sending you money. Yani as we are speaking, anasema I'm sending you money yenye ununue simu, alafu ufanye nini? Uende nyumbani. So mimi nikadhania maybe ananitumia maybe kama 5000. Kaona akasema nakutumia code. So kwenda kwa hiyo code nikaenda tu nini tao kwa MoneyGram. Wakati nenda kutoa pesa nikapata it is 35,000. Wakahesabu hivi 35,000. I was like, ala, 35 35,000. Hey, how am I dreaming? So nikamaliza hivyo, nikapita tu nikanunua simu. Vile ninunua simu nikakuja na kesho yake tu na nikarudi huku Bungoma. So nikarudi nyumbani. That is how sasa nikatoka Nairobi, ikaisha.
Story ya Nairobi ishe.
Na nikaambia Mungu, if I come back to Nairobi, wacha tu nikuje Nairobi kutembea, lakini nisikuje huko Nairobi tena kufanya kazi.
Fanya kazi.
Naenda tu nyumbani, mimi sijui vile naenda kuishi, but I'm going back home. So nikakuwa na ile mind, wacha niende nyumbani nitafute shamba nikodeshe nianze kulima because najua kulima, so naweza lima. Hivyo tu ni venye ilikuwa. So nikarudi na tukaendelea kuongea na tukaongea na huyu baba, baadaye akaniambia hauhitaji sasa ku stress yourself.
Yes.
It is like akaniuliza wewe unalipwa pesa ngapi? Ulikuwa unalipwa pesa ngapi? Akaniambia nilikuwa nalipwa shilingi 10,000. Akasema sasa mimi nitakuwa nakutumia 20,000 every month. I was like,
A serious Neko. Just like that.
it was just like that. Akaniambia I will be sending you 20,000 every month. And that man has been doing that. Hajawahi stop
What? Up to now.
up to now.
What?
So I was like, it is God. So nikaanza kufikiria if maybe ningesema I choose job and not church.
Your miracle would not have come.
Maybe, yes. So I was like, maybe it was God that was speaking. Wakati nilikuja hivyo tu ndio nikafungua hiyo duka yangu, nikaanza na hiyo 20,000. Unajua sasa 20,000 hizi ni stock mingi, ni kidogo tu, naika pale vitu kiasi. Na pia nikaanza tu kwa sasa sawa tu Facebook, alafu also nilikuwa napenda social media.
Yes. When you talk about social media, I've seen there was a lot of criticism on social media, matusi, wenye wanacheka, and so on.
Yes. Yeah. Yeah.
How have you managed to cope with that?
Now, something with me, it is like I hate to be strong. Alafu also, it's like wakati niko social media, I know what I'm doing.
Okay.
Na at that time pia wakati nilikuwa social media, Kuandika hiyo kizungu ilikuwa sawa.
Kizungu ilikuwa bado.
Ilikuwa. So nikakuja na nikaona kwamba nikapenda siasa na nikaingia kwa siasa. Sasa hiyo siasa nikaanza kupata followers wa Neko na nikaanza ku create also enemies wa Neko. So at the same time, and at that time also ikakuwa kwamba I was very bad. It is like ningeweza tu kukutukana.
You had a lot of bitterness.
Yani, so I think the way nilikuwa na grow, so nika grow na ile bitterness. So it was like hata ungeongea kitu yenye ingeweza kunifavor, yani unani correct, but I see like now I'm fighting you. So hii ikakuwa kwamba that spirit ya kufight
It was in you.
It is in me. I think the way I grew up.
Now, how did you overcome that?
So I overcame it, I think, through boldness, hiyo tu kukua bold, na pia after, because watu wenye walikuwa wananifuata, kuna venye tu watu walikuwa wananifuatilia, wakaanza kuona some changes. Like after one year ama like after a few months, oh, wanaona like kuna ka progress. Even if tunatusi huyu about this, but it is like ame move from here, she's somewhere.
To here.
So it is like bado hutadwell kunitukana na hapa na niko hapa.
It's true.
So ikakuwa kwamba they are seeing something, and also those good followers wakakuwa wananitia moyo kwamba, "Neko, you are making it, keep on moving. It is like you are making, you are making." Na Mungu pia akaweza kunisaidia through prayers, also going to church, serving God. Pia hizo vitu zikanisaidia sana, serving God na also kupray kwamba this is not my life. At least God, I want you to change my life. So nikikuwa pale kwa duka, nalala pale nyuma ya duka ndivyo sasa wakati watu walijua kwamba niko na mzungu, so wakaanza, "Mzungu and this mzungu hajabadilisha maisha yako." So umeelewa? So hiyo pia sasa tena ikakuja hiyo kuni criticize, uko na mzungu na bado mzungu hajakuomosha, umeelewa? So pia ikakuwa kitu kama hiyo. So wakatumia that weapon also kufight against me. But something good is that si kuanga na si kuwa ile wakati nilikuja, wakati huu mtu tulianza kuchat na tukakuwa marafiki, sikuwa naona ya kwamba there is something this person can do in my life. So me, it was like a friend. So sikuwa na ile kuexpect ya kwamba there is much. Lakini one day, there was one day, sijui ilikuwa ni mwaka gani, mvua ilikuwa inanyesha mingi. So ikakuja ikaingia pale kwa duka pe nilikuwa nalala tu. So hiyo time nikichota maji, na akakuwa amenicall video call. So akaona nikichota maji, akasema, "Ala, maji kwa nyumba hapo ni penye wewe unalala?" Nikasema yes. So ikakuwa kung'ang'ana kutoa maji. After one week ndiye akaniambia, "I think there is something I want to do." I was like, "What is that?" Akaniambia, "Even if, but I think I need to do it. Even if you will never appreciate at the end, but I will do it." Akaniambia, "Chenye unaweza fanya, ndio utafute shamba, enda utafute tu mtu mwenye anauza tu shamba. Enda tu utafute mtu mwenye anauza shamba, alafu kuja uniambie." I was like, "Utaendaje kwa mtu utafute shamba bila pesa?"
Hauna pesa.
Akaniambia, "Ni sawa basi, nitumie bank account." So nikatuma na akaeka pale pesa. So I was like,
Pesa ngapi? Pesa ngapi?
I was like, "Ai." Wakati nida confirm, baadaye akamaliza akaniambia, "So after like 3 days, 4 days, enda uangalie balance." So wakati nida kuangalia balance, do you know what I did?
What did you do? You fainted.
No, sikufaint. Ilibidi tu ni withdraw hiyo pesa yote kwanza, yani pesa yote. It is like pesa yote nikuje kwanza nianze kuzicount tena, ndio nikazirudisha huko kwa bank. I was like, "I need to count this. I need to count this. It is like a miracle." So nikaanza kuona like, is this not God? So nikaanza kufeel ka kitu. Ndio nikatafuta shamba, nikanunua. So wakati sasa nilinunua shamba, akaniambia, "Now you have to go to Facebook. Alafu tafuta nyumba yenye unapenda." So unajua mimi nilikuwa nafikiria tu ni nyumba, nyumba tu.
Unitumie.
So nikajaribu kutafuta nyumba ya kwanza, nikamwambia, anasema, "But this one is not good." So nikaanza kutafuta tu hizi nyumba zenye mtu amepiga tu hizi. Akasema, "This one is not a good wife, good house, sorry."
It's good. Good. Yes.
So nikapita kwa zingine hapo sasa. One of Ni hii alafu kuna ingine. Nikamtumia, nikasema, "What about this one?" Nikasema, "Lakini hii iko poa, lakini inakaa ni kama ni pesa mingi." So hivyo ni vile nikamwambia hizi zinakaa poa, one of them, lakini inakaa ni kama ni pesa mingi.
Ni pesa mingi.
Ya, akaniambia sasa, between those two just choose one.
Choose one.
I was like, "Choose one."
Choose one.
Okay, nikachoose. After nimechoose akasema, "Umechoose hii iko sawa?" Nikasema eh.
All of this time amekutumia pesa ya shamba. Now he has told you to find a house design that you like.
Yeah.
What is going on in your mind?
It was like, let me say that I think also huwa wanasema kwamba God's blessings had no sorrow. Sometimes wakati Mungu anaanza kubariki vitu zinaanza kuchange.
They just flow.
Zina flow, alafu pia zikupatingi tu ile off guard. It is like sijui ikikusurprise you can die. So I was like, juu sielewi, ilikuwa inakuja ni kama
So nikaa unaamini, nikaa uamini, hivyo tu
hey, aje. So wakati anasema tu nifanye, mimi tu nafanya.
Unafanya.
So hivyo tu na tukaenda tu venye anasema tufanye. Nikaona it is like things are happening. Na kweli things zime happen. Now before things happen, wacha turudi hapo nyuma kidogo.
Yes. Before things happened.
So there is this time wakati nilikuwa kwa shop nikamwambia, "I think hii shop nahitaji biashara igrow. So please, can you do me a favor? Unaweza nitumia kama 100,000 so ni add two vitu at once?" Kweli alituma 100,000. But sasa hiyo 100,000, unajua bado vile nilirudi hivyo bado nilikuwa nalipia mama yangu rent. So bado nilikuwa na, after tu nimetoka bado Nairobi, mama yangu bado alikuwa kwa rental.
Oh.
So wakati anitumia hiyo 100, nikaenda mimi mwenyewe nikatafuta shamba huko Lang'ata, huko kuna place. So nikaenda nikatafuta shamba na nikapata ya 75,000 na nikalipia madhe na nikaanza kujenga. Hata kuna time nilianza kujenga kanyumba ka structure tu ka udongo kale kama madhe kuanzia life. So kwa hiyo tu process nikamaliza, nika reach out to friends wa kunisaidia about mabati, wakati nilianza kumjengea sasa nyumba mzuri, nikamaliza. So wakati I think also those are blessings. Pia hiyo ni genesis tu ya blessing after sorting out my mom. So I think ndio God pia akanisort out.
Wow.
Yes, that was
After sorting out her mom, God naye akamsort.
Yes.
There's something very interesting about Neko.
Yeah.
There's something very unique about Neko that you guys have just encountered. What do you have to say about Neko's story? All her story, she has given us her story since when she was born, her life in school, her life in marriage. Imagine getting married at the age of 12. You have 5 children. By the age of 16, 17, wewe ni mama. Guys, to this level, it is God. Neko, it is God.
It is God.
We are going on a short break and we'll be right back with part 3 of Neko's story.